Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2020, kwa niaba ya Ngome ya Wanawake Taifa tumekutana hapa leo kwa ajili, jambo la kwanza kabisa, kuwashukuru wote wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuweza kukamilisha mkutano mkuu, la kwanza. Lakini la pili, kuweza kukamilisha uchaguzi kwa salama na amani, pamoja na kuwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Lakini jambo la pili, ikiwa kama ni ngome ya chama taifa, tunathamini, tunajali pamoja na kushukuru jitihada zote zilizofanywa na mkutano huu mkuu. Jengine, tunatoa shukrani za dhati na za kipekee kwa viongozi ambao wamechaguliwa, ikiwa pamoja na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Juma Duni Haji, na la pili Mheshimiwa makamo mwenyekiti, yaani ni Mheshimiwa Othman Masoud ambaye ni makamo wa kwanza wa serikali ya Zanzibar. Tunaahidi kupitia ngome ya chama taifa pamoja na viongozi wote wa mikoa, tukiwa wanawake wote wa Tanzania kwa ujumla, tutatoa mashirikiano ya dhati. Tutashirikiana na viongozi wetu kwa hali na mali kwa mustakabali wa kukijenga chama chetu, lakini pia kwa maslahi mapana ya taifa letu. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Tuko tayari kushirikiana na viongozi wetu.
Tuko tayari.
Tuko tayari kushirikiana na viongozi wetu.
Tuko tayari.
Haya, asanteni.
Asante.
Halima Ibrahim Mohamed ni mjumbe wa kikosi kazi cha Ngome ya Wanawake. Leo tarehe 9 mwezi wa pili 2022. Sote tunajua kama siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza chama chetu kilifanya mkutano mkuu maalum wa kuchagua nafasi ya mwenyekiti, nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mkutano mkuu huo ulifanyika kwa mafanikio makubwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulichagua wajumbe wa mkutano mkuu, walichagua viongozi wetu, walimchagua mwenyekiti wa chama taifa, pia wakachagua makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, na vile vile kulikuwa na nafasi moja ya mjumbe wa halmashauri kuu kwa upande wa bara, nayo pia ilijazwa nafasi. Taasisi imara hujengwa na wanawake pamoja na vijana. Nikiwa mwanamke wa ACT Wazalendo, na kwanza nawapongeza kwa dhati kabisa wajumbe wa mkutano mkuu kwa kufanya wajibu wao wa kikatiba. Lakini la pili, nichukue fursa hii kushirikiana na viongozi wote waliochaguliwa kuendeleza kufanya juhudi zetu za chama. Tutakienzi chama, tutakilinda chama, tutakijenga chama pamoja na Ngome ya Wanawake. Yote haya ndio lengo letu. Lengo letu wanawake ni kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili, yenye maisha ya raha na furaha kwa Wazanzibari wote, lakini mwisho ni kwa Tanzania wote. Nitoe wito kwa wanawake wote wa Zanzibar na wote wa Tanzania wajiunge na chama, chama imara, chama kinachomjali mwanamke, chama kinachomheshimu mwanamke. Hakuna chama chengine isipokuwa ni ACT Wazalendo. Inshallah.
Juma Ali ni kaimu katibu Ngome ya Wanawake mkoa wa Magharibi B kichama. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia wanafunzi kufika katika shughuli yetu hii ndogo, lakini kubwa zaidi ni kuushukuru mkutano mkuu kwa maamuzi yao ya kutuchagulia mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Tunashukuru leo tayari chama chetu kina mwenyekiti, lakini pia tutayazingatia na tutashirikiana nao mwenyekiti wetu na makamu wetu kwa ajili ya kukipeleka chama mbele na taifa letu kwa ujumla. Mwisho, natoa wito kwa wanawake wenzangu, kwanza wa Magharibi B, mkoa wa Magharibi B kichama, tushirikiane, tuondoshe makundi kwa sababu uchaguzi umekwisha. Sasa ni muda wa kufanya kazi ili kuimarisha chama. Lakini pia wanawake wa Tanzania nzima, muda uliobakia sasa ni muda wa kutengeneza na kufanya kazi za chama, na sasa hivi tuna kazi yetu ya ACT Kiganjani. Hiyo ndo kazi muhimu kwa sasa, na waomba wanawake sote Tufanye kazi kwa pamoja ili kuimarisha chama chetu. Asante.
Jina langu naitwa Tera Bakari, ni natokea mkoa wa Mjini na ni katibu wa Ngome ya Wanawake. Kitu kikubwa kilichotuleta hapa sisi ni kushukuru kufanyika kwa mkutano mkuu uliofanyika Dar es Salaam Mlimani City, na vile vile kuwapongeza viongozi wetu wa kitaifa kwa maamuzi yao yaliyochukuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuchagua kiongozi mwenyekiti ambaye tunahisi yeye atatufikisha katika safari yetu tunayokwenda. Na vile vile ni kuhusu maamuzi yaliyotoka, sisi wanawake tumeyakubali na wala hatuna pingamizi yoyote, na tutashirikiana na kiongozi kwa kazi zote zinazohusu. Asante.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Halima Bas Mohamed, natokea mkoa wa Magharibi A kichama na ni mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake mkoa wa Magharibi A. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uhai na uzima na mpaka leo tukawa tuna hema na tukuwa na furaha tele. Sambamba vile vile furaha hii naomba niseme tu kwamba tunashukuru chama chetu pamoja na uongozi wa chama na wajumbe wote ambao walifanikisha mkutano mkuu wetu wa tarehe 29 ambao ulifanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu wa chama kitaifa. Tukaweza kupata mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni Babu Juma Duni Haji na makamu mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwa kweli alhamdulillah, tunasema kwamba tumepata viongozi stahiki na ni imani yangu na imani ya wananchi kwamba viongozi hawa watatekeleza majukumu yao ipasavyo ili kufikiria au kufikia lengo na dhamira ya chama chetu ambayo ilijiwekea. Kwa ufupi, naomba niseme tu au niwatake wanawake wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, popote pale walipo, tushirikiane na viongozi wetu hawa wateule ambao wamechaguliwa kule Mlimani City ili kuweza kusimamia haki, usawa na demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa kweli tumepata viongozi bora ambao hawatetereki, wenye weledi na uwezo mkubwa sana kuweza kusimamia harakati zote za siasa ndani ya Tanzania.
Jina langu naitwa Mwanamrisho Taratibu Abama. Ni mgombea, nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Chumbuni 2020. Mimi kwanza niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu. Niwapongeze sana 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 wajumbe wa mkutano mkuu kwa kufanya uchaguzi wa huru na haki na wa amani. Na nawashukuru viongozi waliochaguliwa, Mheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Lakini pia nitoe shukrani kwa walioandaa mkutano mkuu mzima mpaka ukafika hatua ya kupata viongozi bora, viongozi makini. Lakini vile vile kama mimi ni mwanachama, ni mgombea, nitoe shukrani, niwaase. Yani uchaguzi umekwisha, tuseme uchaguzi umekwisha, na kunako uchaguzi lazima kutakuwa na makundi, lakini tunasema ukishamaliza uchaguzi ukawapata viongozi, basi makundi yote yale tunaazika. Tunasema tumekwenda wamoja, tumerudi na lakini tunakuwa vile vile wamoja. Na sasa turudi tujengene chama kuelekea uchaguzi. Bado safari yetu haijafika. Bado safari yetu haijafika, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tuwe pamoja. Jamani, turudini kwenye chama chetu alichotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ili tupate radhi zake. Na waasa wote waliokuwa na mitafaruku, waliokuwa na wamenuna, basi wote turudi tuje kujenga chama jamani. Tuwe wamoja, tujenge. Bado safari yetu hatujafika. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu 2025 tufike safari yetu. Kuamini viongozi wetu makini na wenye busara na wenye hekima. Nashukuru sana.
Naitwa Khadija Hamis Kona, natokea wilaya ya Kaskazini A, ni mjumbe wa kamati ya fedha mkoa wa Kaskazini A.
Kwanza kabisa tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kufanya uchaguzi ulio huru na haki na kutuchagulia viongozi ambao tutashirikiana kwa pamoja sisi wanachama wote wa ACT Wazalendo. Lakini jengine, tunawapongeza viongozi ambao waliochaguliwa na huo mkutano mkuu kutusimamia, kutuongoza ili tuendeleze taifa letu, na sisi kama wanawake basi tuko pamoja nao na tutashirikiana nao kwa hali na mali zote. Lakini pia sisi wanawake wa Kaskazini tunasema sisi wanawake tupo imara na tupo pamoja na viongozi wetu wote, na tutaendeleza kuwaelimisha wanawake wenzetu wa mkoa wa Kaskazini A kukiunga chama chetu mkono kwa hali na mali ili tuongeze wingi la wanawake na kuongeza kura nyingi 2025 ili kukiweka chama chetu madarakani. Wanawake tuko wengi na wanawake tunaweza, na wanawake ni wakombozi kwa kila jambo ambalo lililokuwa sawa kwetu sisi. Kwa hiyo tunaomba wanawake, wanachama, wapenzi, uchaguzi umeisha, turejee kukijenga chama chetu, tukiimarishe chama chetu, tufanye vikao kwa mujibu wa katiba, tuendeleze na msimamo wa chama chetu mpaka tufikie yale malengo ambayo tuliyokusudia na malengo ambayo tulioachiwa na kiongozi wetu. Kwa hiyo tuondoshe makundi, tuondoshe chuki, tuwe na upendo ili tufike lile lengo ambalo tulilokusudia. Asante sana.
Mimi naitwa Mayasa Esa Hamis, ni mtendaji katika ofisi za ACT Vuga, na nashukuru sana kwa kupata makamu mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa chama. Pia tunaipongeza mkutano mkuu taifa kwa kufanya uchaguzi na kutuchagulia viongozi wetu hawa, na tunashukuru wajumbe wote. Pia natoa wito kwa wanawake wote wa ACT Wazalendo popote walipo, uchaguzi umekwisha. Kwa hiyo kambi zivunjike, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Tumechagua mmoja, tubaki wamoja, tujenge chama chetu. Asanteni.
Mimi jina langu naitwa Asha Musa, ni mtendaji katika ofisi yetu ya makao makuu Vuga. Kwa kweli wanawake sote tumeingia kwenye uchaguzi wa jumbe na tulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wetu na hadi uchaguzi umefanyika na uchaguzi umemalizika. Wanawake wote kwa sasa tuwe na mashirikiano ya pamoja ili kukijenga chama chetu, chama chetu kiwe imara, chama chetu tuwe na mashirikiano. Tunajua kwenye uchaguzi ni uchaguzi, makundi mbalimbali yanatokea, kila mtu na mgombea wake, lakini mwisho wa uchaguzi tunachagua mmoja, tunabaki na mmoja, hatima yake tunamaliza, tunaendelea na demokrasia. Demokrasia lazima mtakuwa kila mtu ana mtu ambaye anamchagua, lakini hatima ya mwisho sote ni ACT. Kwa hiyo wanawake sote, wanawake kwa pamoja tukijenge chama chetu ili kuhakikisha 2025 tunaingia madarakani. Asante.